Mtume wetu Muhammad sallam kwenye hadithi sahihi ambayo ina upokezi mwingi, ameipokea Abi Huraira, ameipokea Anas bin Malik. Siku moja Mtume Muhammad sallam amekaa na maswahaba akasema, qala Rasulullah sallam, Mtume akasema, anaambia maswahaba, yuhsharu nnasu yawma alqiyamati thalathata asnafin. Mtume akasema siku ya Kiyama watu watafufuliwa wakiwa vikundi vitatu tofauti. Akasema Mtume, kundi la kwanza akasema swinfan mushatan. Kundi la kwanza watafufuliwa, wanatoka ndani ya makaburi yao, wanaelekea kwenye ardhi al-mahshar, kwenye ardhi ambayo sote tutakusanywa kwa sababu ya kuhesabiwa, wakienda kwa miguu yao, wakitembea kwa miguu yao, miguu peku, kama alivyosema Mtume kwenye hadithi nyingine, innakum tub'athuna yawma al-qiyama hufatan uratan ghurlan ghaira maktunin, siku ya Kiyama nyote mtafufuliwa mkiwa miguu peku, hamna viatu, uratan, na mtakuwa hamkuvaa nguo hata moja, na wanamume wote watakuwa ni magovi, kwa maana kile kingozi ambacho wao wanakatwa jando kitakuwa kimerejea. Aisha akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, ar-rijalu wa nisa'u yanzuruna ba'dhuhum ila al-ba'd, Mtume, hali kama hiyo watu wako uchi bila vazi, miguu peku, na isitoshe hawakuvaa nguo, wanamume na wanawake wakitizamana sehemu zao za siri. Mtume akajibu akasema, ya Aisha, we Aisha, innal amra ashadda min dhalik, siku hiyo ni nzito kuliko hayo unayofikiria wewe, kuliko hayo unayofikiria kwamba mwanadamu atakuwa na aibu. Kwa uzito wa siku hiyo, kila mtu atakuwa nafsi nafsi, hakuna atakayefikiria kumtazama mwenzake wala kumwangalia sehemu za siri. Kila mtu atashughulishwa na jambo lake. Sasa Mtume anasema tutafufuliwa makundi matatu. Kundi la kwanza swinfan mushatan, litakuwa ni watu wanatembea kwa miguu. Kundi la pili akasema waswinfan rukbanan, na kuna wale watafufuliwa ili waende kule kwenye ardhi itakusanywa, watakwenda kwa vipandwa, sio kwa miguu. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. Allahumma amin. Na hawa tulishawataja kwenye darasa zetu, vipandwa vyao ni vile vichinjwa walivyokuwa wakichinja kwenye laidi kubwa. Wale mabakhili ambao watakagi kuchinja wale, siku hiyo wataomba lifti na hawapewi. Kisha akamalizia Mtume akasema waswinfan ala wujuhihim, naudhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu atuepushe tusiwe katika kundi hili. Anasema napata kuwepo kundi la tatu, watafufuliwa na wanaamrishwa waende kule kwenye ardhi watakaokusanyika, wakitembelea nyuso zao, sura ndio wanatembelea mkwenda. Qila ya Rasulullah, mmoja miongoni mwa maswahaba kastaajabu, akamuuliza, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, wa kaifa yamshuna ala wujuhihim, Mtume wa Allah, vipi hilo kundi la tatu litawezaje kutembea kwa kutumia nini? Sura. Yani kwa lugha nyingine, sura ndio inakanyaga kwenye ardhi wanakwenda. Ukitumia akili haiji, kutumia akili haiji. Na maswahaba wakaliona zito, hawa watatembeaje kwa kutumia nyuso? Qal, akajibu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, innal ladhi amshahum ala aqdamihim, innal ladhi amshahum ala aqdamihim, hakika yule ambaye aliyowawezesha kutembea kwa miguu yao pindi walipokuwa hai, yupo mwenye nguvu aliyowawezesha watembee kwa kutumia nini? Miguu yao, ambaye ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema qadirun ala an yumshiyahum ala wujuhihim, anao uwezo pia wa kuwawezesha watembee kwa kutumia sura zao. Lile ambalo kwenye akili yako halikubaliani, kwenye akili yako haliwezekani, kwa Mwenyezi Mungu inawezekana. Wallahu ala kulli shay'in, Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Wallahi ni hali nzito.
Sipendi nifafanue sana hapa walikuwa wanafanya nini, walikuwa aje, hatutaingia kwenye darsa. Mtume wetu Muhammad akatuhusia akasema, sasa ninakuhusieni kwa muda bado mko hai, na huyu husia tutembelee sote. Anasema Mtume, mcheni Mola wenu na mumuokope Mola wenu kwa kutumia nyuso zenu. Hapa kuna hikma. Ashraful makan fi badani linsan alwajh, sehemu tukufu, sehemu yenye thamani kuliko sehemu zingine zote kwenye kiwiliwili cha binadamu, awe mwanamume awe mwanamke, sehemu yenye thamani kuliko nyingine yoyote ni sura, ni sura. Na hili wanalijua sana wanawake zaidi ya wanamume. Wanawake wanalielewa sana. Mwanamke anaweza kaingia bafuni kukoga. Huwa tuna tabia tunasema unakawiaga chooni, sio tunasema hivyo eh? Tofauti ya wajamaa. Mwanamke anaweza kuingia bafuni kukoga, pengine kule mdushe mnaita yenyewe kule bafuni, labda akafanya dakika 10 au pengine 15, na ukajidoga wewe kama ulikuwa unamsubiri, anakawia sana huyu, lakini huyo huyo amefanya dakika 10 au 15 kukoga mwili mzima. Akikaa kwenye kioo yuko anauandaa uso wake, atachukua dakika zaidi ya zile alizochukua yuko anakoga. Wale wajaoa hawezi kuyajua haya, anajua wenye wako na wake ndio wanaelewa. Kwa nini anachukua muda mrefu? Atie vitunguu, atie tomate, karote, sosi, wakati mwingine pilipili, yani atakosoa na penye pako sawa. Wewe unaona pako sawa, kwa bado kidogo, ngoja na nyusi nichanue na kope hivyo, wameenda mpaka mkinywa, watie wakutia meno. Allahu musta'an. Kwa hiyo wanaelewa vyema kwamba sura ndio sehemu, na Allah kwa kuwa anatujua akatuamrisha Mwenyezi Mungu, kwa kuwa yeye ndiyo Rabbul Alamin, Mola wa ulimwengu, ili tujidhalilishe mbele yake. Na ndiyo maana ya dini, atadhallu lillah. Hiyo sehemu ambayo ni tukufu, lazima kwa uchache mara 5 kwa siku igusi nini? Ardhi yake, unamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana haijuzu kumsujudia kiumbe abadan, isipokuwa muumba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume akatuonesha hii sehemu yenu tukufu hii, kwa muda uko hai, mche Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kuitumia. Kuna watu hawasujudu isipokuwa wakati wako ndani ya sala. Wako Waislamu wako hivi, akiwa msala ndio anakumbuka kusujudu, wakati dini imetufunza kusujudu hata wakati umepata jambo jema, sijidatu shukri, kusujudu kwa kumshukuru Allah. Nadhani mnaona vijana wetu ambao wamejaliwa Waislamu, hata yuko kwenye riadha, kwenye sport ya kawaida, mpira anacheza, ambayo ni mubah, sio hata wajibu, sio obligatoire, yuko anacheza mpira, lakini akijaliwa akafunga goli anafanya nini? Sujudu. Inajuzu, anamshukuru Mwenyezi Mungu. Umepewa habari njema, biashara yako imekwenda vizuri, sujudu. Lakini kuna mwingine ukiwa umevaa kanzu yako nyeupe, unaona sasa hapa itakuwa ajabu. Subhanallah. Wakati mwingine mtu anasoma Qur'ani, labda nyewe mmekaa pembeni mnaongea, yuko anasoma Qur'ani, anafikia kwenye aya tu sajda, kwenye aya ya kusujudu, unamuona na sujudu, eti wewe unakuwa unamtizama tu hivi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sheria inakwambia akisujudu na wewe sujudu. Amesema Mtume wetu Muhammad, kama kuna vitu vinamuuma sana, vinamchukiza sana Iblis lanatullah alayhi, vitu viwili, adhana na sijda. Ibilisi akikuona unasujudu, iwe kwenye sala iwe kwenye lingine, analia, anachukia. Haya ni maneno ya Mtume, sio yangu. Analia, anachukia, anasema mimi niliamrishwa na Allah nisujudu sijida moja kumsujudia nani? Adam. Nikakataa, nikalaniwa, nikafukuzwa mbali ya rehema zake Mwenyezi Mungu. Lakini binadamu ameamrishwa, ana sujudu nyingi tu ambazo sio kuwa na idadi. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ni neema iliyokuwa kubwa.